Haina noma, uko poa?
Niko poa kabisa.
Mwanangu, mbona baridi sana hivyo? Nini shida?
Yaani leo mimi na vibe, yani na vibe leo la ukweli kabisa. Kwa sababu siku ambayo wanategemea tunaisubiria ndio hii tarehe 3 hapo.
Nini siri ya urembo wa vibe lako leo?
Yaani siri ya urembo leo tarehe 3 tunaifanya kama mwaka mpya, tunapokea mwaka yani Simba.
Inakuweje yani kwa Simba na Yanga leo unaizungumziaje?
Yaani Simba na Yanga leo naizungumzia kwamba ni vibe kubwa, alafu isitoshe kama mimi ni mwana Yanga, naitwa Rama Yanga. Ukinitafuta Rama Yanga mahali popote pale anapatikana. Kwa hiyo leo na vibe kwamba nataka nimkamate Simba leo mkia, nimng'oe ule mkia leo.
Kwa hiyo unajasi unatuaminishaje kwamba leo utamshinda Simba leo?
Yaani Simba mimi namshinda kwa sababu viungo vyake navijua, ni Kapombe pembeni ambaye anapandisha timu, najua na Mkaba, Shabalala na Mkaba, Chama yule pale anakutana na Mkoko, kuna Fei. Yaani leo namkamata ni kila mahali leo.
Kwa hiyo una uhakika 100% kwamba Simba atapigwa leo na Yanga?
Yaani uhakika, alafu pia hata wenyewe Simba wanatuogopa, si wana Yanga hapa.
Ah, okay. Na bwana brother unasemaje leo kuhusu leo mpinzani wa Yanga na Simba leo?
Kuhusu Simba na Yanga leo, naamini Simba tunashinda ushindi mkubwa kabisa.
Umemsikia bwana Ramadhani Yanga jinsi alivyozungumza kwamba leo Simba lazima akalishwe kwa sababu anamjua, anajua viungo vyake.
Hawa ni porojo tu za wana Yanga, hawana kitu.
Vipi?
Soka liko Simba.
Na wewe unatuaminishaje kwamba leo Simba lazima achukue ushindi?
Tuna mchezaji kama Morrison, Miquissone, hawamna wanayemkaba pale Yanga, hakuna.
Je, wanasema mchezo ni dakika 90 na dakika 90 wewe unazungumziaje hizo dakika 90 za mchezo wa Simba na Yanga?
Dakika 90 Simba anaondoka na ushindi.
Okay, maana unatabiri labda ataondoka na ushindi gani leo?
Zikipungua sana bro, nne.
4. Na je, ikitokea labda akapigwa yeye 4 inakuweje?
Zimepungua sana. Naamia Yanga.
Unahamia Yanga. Basi mwanangu, tutasubiria kwanza uhamie Yanga.
Nakwambia hapa lazima wakae, wana Simba lazima wakae, sisi ndio Yanga. Na Yanga Africans timu wa wananchi. Yanga muamini mmoja tu Morrison.
Haina noma mwanangu.
Sisi tuna Mukoko, kuna Fei.
Tuna Miquissone bana mpaka kabiki.
Ya kuna TK Master Tuisila. Anaitwa Tichi huyo, anaitwa TK Master huyo.
Ona kama Al-Qaeda mwanangu.
Sio Al-Qaeda, ni Al-Qaeda.
Ah, safi sana. Vipi leo mtiti wa Yanga na Simba unasemaje leo?
Simba sanaeleweka.
Ah, anaeleweka.
Mwenyewe.
Unatuaminishaje kwamba leo Simba anaeleweka leo?
Yaani Simba ukisikia pira biriani, mapochopocho yote ndo hayo.
Mwanangu leo unatabiri goli ngapi leo kwa Simba?
Tatu, yani tatu, yani hapo mtu zimeisha hizo tatu. Tunawapanda leo. Tiki, yani pale bora Simba, Simba Yanga pale hivi.
Ah, okay.
Tiki pale Simba pale tiki.
Sawa kabisa mwanangu. Basi sawa mwanangu, na neno gani kwa mashabiki wa Simba na Yanga?
Wote tuwe pale wait for me, unapajua wait for me kaka? Pale wait for me tuko pale tunaangalia mpira.
Okay. Kuna tawi lenu linaitwa White for Me.
Wait for me.
Safi sana mwanangu, inapendeza sana mwanangu.
Sikia tu kwanza hilo jina tu wenyewe.
Simba!
Hilo jina tu wenyewe wait for me.
White for Me. Haina noma. Mwanangu wewe ni mkereketwa sana, unaonekana wa Simba wewe.
Kindakindaki sio mkereketwa, kindakindaki.
Kindakindaki. Safi sana mwanangu, pamoja sana, big up sana.
Mimi ni Simba.
Kweli mwanangu.
Bado jezi tu hapo.
Kiatu hicho mwenyewe Simba mwanangu.
Umeona bro? Hii ni Simba hii, bado jezi tu hapo.
Ah, okay, safi sana mwanangu, inapendeza sana.
Njoo
Bora kaka, mambo vipi?
Fresh.
Uko poa mwanangu? Mbona kama wasiwasi sana mwanangu?
Sasa nini niko bie.
Uko pie?
Nimetulia.
Ah, okay, sawa mwanangu. Pande zipi hapo leo?
Hapa ni pande za Moga Kuu hapa Magadrisho.
Naona washikaji hapa wanangu wamejaa vibe la kutosha. Vipi kuhusu mtiti wa leo? Wewe vibe lako unatuonyesheje leo kuhusu Simba na Yanga?
Baba mimi nina vibe la kutosha yani.
Ah, okay.
Maana hapa kawaida tunachafua mtu tatu.
Tatu kavu.
Haina maulizo, ni tatu kavu.
Ah, okay mwanangu, nani anayepigwa tatu kavu? Maana mimi sielewi hapa Anachezea.
Hapo ni Simba mnyama baba. Anachezea tatu.
Yaani una uhakika gani? Anaje labda kibao kikija kipinduka, maana inasadikika kwamba
haiwezi pinduka baba. Yaani tuko full, kikosi kimekamilika.
Kwa ni jeshi la watu 100.
Jeshi la watu 200.
Safi sana. Bila labda ukageuka mmoja akachezea hizo, ulitabiri labda kwa Yanga kwamba Yanga atachukua tatu, labda ikatokea Simba ndo ameshinda hizo tatu. Inakuwaje hapo? Mwenzako pale wa kwanza kasema yeye atahamia Yanga endapo Yanga atamshinda Simba. Kwa wewe unatuambiaje?
Kwa mimi mtazamo wangu kama itageuka watapiga goli moja, ila sisi hizo tatu zitakuwa ni kawaida.
Ni kawaida.
Yaani ni kawaida.
leo kama dozi yani inatembea mwanzo tatu tatu Ah, basi sawa mwanangu, big up sana mwanangu.
Yaani ni dozi hiyo. Hiyo ni rangi mbili baba.
Inapendeza sana mwanangu. Uko poa? Mbona baridi sana mwanangu?
Leo tena.
Mimi sielewi mwanangu, au ndo chuga baridi sana nini? Ah, okay poa mwanangu. Mbona sasa hata sweta hamna mwanangu? Au mafuta nini na nini au piskali inafanya kazi? Ah, ina noma, inapendeza sana. Sasa mwanangu vipi, naona washikaji wana vibe sana la kutosha.
Simba huyo ni Simba.
Ah, okay, safi sana mwanangu, safi sana. Okay, vipi mwanangu, washikaji wana vibe sana la kutosha. Vipi kuhusu mtiti wa leo Simba na Yanga? Unazungumziaje leo wewe?
Mtiti wa leo ni noma.
Na unoma wake uko sehemu gani labda unataka tuambie?
Simba.
Simba. Wewe unazungumziaje Simba leo?
Tunashinda, yani tunashinda.
Labda una uhakika wa kushinda goli ngapi leo?
4 tu.
4 tu yani.
Na mpira.
Amsheni shangwe, amsheni shangwe hapo. Yanga Africans team wananchi leo inashinda tatu. Wow, kuna TK Master. Wanaogopa, hao ni wana Simba wanaogopa.
Kwa mwanangu.
Wanaogopa. Leo ni TK Master.
Hapo Ifulu Jangwani mwanangu. Haina noma mwanangu, piga sana.
Leo kina Mukoko Tonombe, kina TK Master leo wanafanya mambo.
Eh. Wanafanya maajabu.
Kuna kipa pale Faruku Shikalo.
Safi sana.
Kina Ninja, kina Mamnyeto hapo mbele TK Master, Vikram Nchimbi hapa katikati hapa. Fei Mukoko, Zawadi Mawia, wote ni hatari kibwana. Wao wao wao.
Uko poa? Harakati zinaendaje?
Bado.
Naona uko mzigoni.
Eh.
Da mwanangu, naona hapa kijiweni kwenu kuna vibe la kutosha sana, ni hatari sana, naona washikaji da vibe la hatari yani.
Naelewa.
Vipi unaizungumziaje kuhusu Simba na Yanga mwanangu siku ya leo?
Ah, Yanga wamekalishwa, Yanga si mchumba tu, ameshakalishwa.
Ah, uko uhakika yani.
Yaani uhakika 100 kwa 100 yani.
Kwa una uhakika 100 kwa 100 yani. Kwa unatabiri labda atakalishwa kwa namna gani yani?
Kwanza game imeshaisha yani.
Imeshaisha mapema sana.
Eh.
Da mwanangu, umemaliza kila kitu mwanangu.
Eh.
Big up sana mwanangu.
Oji kabisa.
Ah, poa poa. Mwanangu, kazi njema na siku njema pia. Haina noma mwanangu.
Fresh kaka.
Sasa mwanangu, mambo vipi?
Fresh.
Uko poa?
Poa kabisa.
Harakati zinaendaje? Da mwanangu, hapa kwenu baridi sana.
Oji kabisa. Baridi kali.
Ah, sasa mwanangu, sasa unafanyaje nini cha kujisaidia ili tuepukane na baridi?
Hamna kazi tu ndogo ndogo nini.
Naona uko ofisini kijiweni kwako hapa. Lakini naona upande wa pili hapa madereva boda boda mwanangu ana vibe kuhusu mpira wa leo. Vipi wewe vibe lako liko pande gani leo?
Mimi sina vibe lolote.
Ah, vipi kuhusu Simba na Yanga leo unaizungumziaje?
Simba na Yanga chochote kitachotokea fresh tu.
Chochote kitakachotokea fresh yani.
Dakika 90 ndo.
Ndio msema ukweli yani. Okay, kwa unaitabiria labda timu gani au unabashiri kuhusu timu gani labda inaweza kutoka na ushindi siku ya leo?
Kwa mimi kama mimi hapa hivi.
Kutokana na uzoefu wako hebu tuambie wewe.
Yanga anaweza katoboa kwa sababu anaweza kapambania kombe.
Anaweza kupambania kombe yani. Aisee, mambo vipi? Aisee, naona mmechili hapo pembeni. Vipi kuhusu leo Simba na Yanga mnaizungumziaje leo?
Hapo nampa kadi kubwa Yanga kushinda.
Yanga kushinda, kushinda ngapi?
Atashinda goli nyingi kama mbili tu.
Ah, kuna uhakika huo yani. Tegemea labda ni nani hizo goli mbili hizo unazotegemea?
Hapo atafunga Fiston.
Ah, uhakika kabisa yani. Da mwanangu umetisha.
Mimi Lipuli bana, lakini naomba Simba ashinde.
Da, big up sana. Ehe, kwa hiyo unategemea shinde labda ngapi?
Zozote tukikubwa ni point 3.
Na vipi unaipendea vipi Lipuli wewe mwanangu?
Mimi ni timu ya nyumbani kabisa.
Ah, kwa nyumbani.
Kwa mimi nipo kiuzalendo zaidi.
Ah, okay. Okay, safi sana mwanangu. Na kitu gani kilikuleta kutoka kule mpaka kuja Ichuga mwanangu?
Maisha.
Maisha. Kwa sasa hivi unaendelea na harakati gani?
Niko tuna harakati za hapa na pale.
Hapa na pale na nini? Hapa za pale na pale kwa mishemishe.
Mishemishe tu za town.
Uko poa? Harakati zinaendaje? Naona uko kijiweni kwako hapo ofisini kwako. Da, dada hapa kijiweni kwenu hapa naona kuna vibe la hatari kuhusu mpira wa leo Simba na Yanga. Vipi kama dada wewe mshabiki wa timu gani?
Yanga.
Yanga. Okay, una neno gani juu ya Yanga?
Ushindi.
Ushindi. Una utabiri labda ushindi wa magoli mangapi?
Matatu.
Matatu. Na je, labda ikatokea mpira umepinduka Yanga kapigwa hizo tatu utafanyaje?
Hamna cha kufanya.
Unalizia tu yani. Mwenzako amesema atahama na wewe unafanyaje?
Mimi naamini ile hapo.
Mwenzako amesema anahamia timu nyingine mshindi aliye Hapo hapo.
Hapo hapo mimi napapana. Hapo hapo.
Safi sana. Kwa hiyo una neno gani juu ya washabiki wenzako ambao wanakusikiliza? Unawaambia neno gani kwamba leo timu yetu leo iko uwanjani inaingia inacheza na Simba, labda ikitokea hiki na hiki una neno gani juu yao?
Tuko pole tu, tuzidi kumuomba kwa siku ya leo.
Sawa sawa. Mambo vipi?
Poa.
Unasoma darasa la ngapi?
La kwanza.
Shule gani? Okay, jina lako unaitwa nani?
Lazima.
Lazue nani?
Ramadhani.
Ramadhani. Ah, dada umependeza eh? Wewe unapendaga mchezo gani? Mpira. Haya, leo watu wanazungumzia kuhusu Simba na Yanga, Simba na Yanga. Wewe timu gani unashabikia unaipenda kati ya Simba na Yanga unaipenda timu gani?
Yanga.
Yanga. Oh, wow, vizuri sana. Kwa nini unaipenda Yanga mama?
Yangu ni Yanga.
Dada, mambo vipi?
Poa, vipi?
Safi, uko poa?
Uko poa kabisa.
Naona uko kwenye maandalizi kabisa yani yenyewe ya safi sana, naona umependeza.
Kabisa kabisa. Kabisa, niambie.
Amsusi, mambo vipi pia? Mko poa?
Uko poa kabisa.
Naona unamwandaa kwa ajili ya vibe ya leo yani.
Eh, namwandaa.
Na amemetisha kuanzia chini mpaka juu.
Safi sana, inaonekana ana mapenzi mazuri sana ya timu yake. Okay.
Naipenda sana.
Ya, okay, ni kwa sababu gani unaipenda Yanga?
Yaani kwanza, kitu cha kwanza, naipenda Yanga.
Naam.
Yaani hata iniue, lakini nitaipenda tu. Kitu cha kwanza napenda wachezaji.
Okay, una miaka mingapi ndani ya Yanga?
Nimeweza kuipenda Yanga mwaka 2005.
2005. Na ni sababu gani unasababisha uanze kuipenda Yanga?
Kwanza, kitu cha kwanza ni timu ambayo imetulia, ni timu yenye wachezaji wazuri. Hicho kwanza najivunia nacho.
Okay. Vipi, una baba nyumbani?
Nikwambie kitu, nyumbani kwetu mimi tu ndo Yanga peke yangu.
Peke yako yani? Safi sana. Da, hii chuga kweli.
Wengine wote Simba.
Safi sana, safi sana.
Umeona eh? Kwa hiyo mimi yani Yanga itaniua jamani, Yanga damu damu.
Damu damu.
Ndio.
Okay, kwa vipi kuhusu leo mpambano wa Simba na Yanga siku ya leo unaizungumziaje leo? Kwa sababu watu kila mmoja tumepita hapo kwenye kijiwe cha bodaboda wameongea kwao, wengine wamesema kwamba Yanga leo ikimpiga Simba watu watahamia Yanga, na wengine wakasema Yanga iko watu wa Simba wakimpiga Yanga na watu wa Yanga watahamia Simba. Je, vipi kuhusu wewe vibe lako la leo unaizungumzieje?
Kwanza kitu cha kwanza kaka, nakwambia Simba hatoboi kwa Yanga.
Unatuthibitishieje?
Na kuthibitishia hiyo. Yaani achomoki. Tarehe 8 alikimbia. Leo akimbie tena, achomoki. Tunamtoboa hizo tatu.
Tatu. Je, mfano ikatokea zile dakika 90 mpira ukapinduka, labda Yanga ndo akachezea hizo tatu, je?
Ni ngumu kaka, ni ngumu hiyo nakuhakikishia, maana wachezaji wetu kwanza namkubali sana Tuisila Kisinda.
Okay.
Ukikutana na Saido, ukikutana na Sarpong, ukikutana kwanza na Teacher Seitoto.
Funga mahesabu.
Simba itakutana wapi? Wao wanamtegemea Chama tu peke yao. Ina maana Chama akiondoka.
Kwa hiyo ina maana hakuna wachezaji wengine zaidi ya Chama?
Nakwambiaje kaka, Simba wanamtegemea Chama peke yake. Chama akiondoka wanadorora. Mbona walifungwa na Tanzania Prison? Tuliongea.
Okay. Unazungumziaje vipi leo kikosi cha Yanga unakizungumziaje kuhusu mpira wao leo?
Kwanza namshukuru Mungu, tunamkubali kwanza kocha. Maana kocha ndio kila kitu. Akiipangilia timu yake vizuri, Simba atoboi.
Okay. Sawa. Je, ikatokea labda mfano wakatoka draw?
Amna draw kaka, elewa hiyo.
Yaani ni uhakika 100 kwa 100.
Simba leo atoboi, Simba atoboi.
Okay, basi sawa.
Simba leo akitoboa, sijui nikwambiaje, mimi naama magadirisho.
Okay, unahamia mji gani?
Sijui nikuhakikishie vipi. Simba atoboi kaka.
Safi sana. Okay, inapendeza sana. Na wewe Msusi unazungumziaje kuhusu leo Simba na Yanga?
Mimi nazungumzia kuhusu Simba na Yanga. Yanga lazima washinde.
Ya, una uhakika wa kushinda ngapi ngapi hapo? Maana bibi hapo yeye, maana mama kanyosha vidole vitatu bila
Yaani mimi na uhakika, yani
Tatu.
mimi na uhakika kwamba yani Simba na Yanga, Yanga watashinda mmoja alafu Simba itakuwa ni bila.
kukunja. Ah, safi sana. Na vipi unazungumziaje kikosi leo cha Simba cha Yanga leo?
Kikosi cha Yanga leo kwa kweli wanaweza wakashinda kutokana kwanza, yani Simba huwaga wanapenda sana ile kujinadi, yani kufanya yani mambo yao yani kama wanajua sana, ila ni hamna kitu.
Je, una neno gani juu ya kina mama wanaoshabikia leo timu ya Yanga? Una neno gani juu yao?
Kwanza tusizungumzie tu jinsia moja, sio kwamba ni wamama tu. Yaani
Tumetargeti kwanza wakina mama wote kwa sababu wewe unawakilisha kina mama wote yani, unaona? Je, una neno gani juu ya kina mama wote washabiki wa Yanga leo?
Mimi ninachowaomba kwanza wajitokeze kuisapoti timu yao, maana timu inatutegemea sisi.
Okay.
Watakapotuona sisi tunaamsha amsha.
Na je, una neno gani juu ya Watanzania wote wanaoshabikia Yanga au wenye mapenzi na Yanga?
Jamani, waende kwenye uwanja wa Mkapa, japokuwa mimi niko mbali, ningekuwa da, mimi ningekuwa wa kwanza uwanja, sasa hizi ningekuwa niko uwanjani. Hivyo nawaomba wajitokeze kwa wingi.
Okay, sawa. Na una neno gani juu ya watu wote wanachoshabikia hizo timu zote mbili, Simba na Yanga? Una neno gani juu yao yani?
Tusubirie matokeo dakika 90.
Dakika 90. Okay, lakini mwanzoni ulisema uhakika hakuna haja ya kusubiria dakika 90, ulisema ni dakika ni zile tatu mwanzo mwisho.
Jamani, nakuonyesha tena.
Okay. Umesema unahama hii Mogadishu eh? Okay, basi sawa. Na bibi utahamia wapi?
Utanikuta saiti.
Okay, basi poa, pamoja sana. Haya dada, tunakutakia siku njema na asubuhi njema, uendelee kujilemba.
Asante.
Nadhani hapo umependeza kama siku ya harusi vile.
Karibu sana.
Asante sana. Basi kila la heri.
Ila naikubali sana. Yanga Africa.
Safi sana. Hiyo ndo ya, safi sana.
Mwah! I love you Yanga.
Poa poa.
Haya, karibuni tena.
Haya. Asante sana na siku njema.
Haya. Asante.
Haya, na nyie pia tunawatakia siku njema.
Poa poa.
Karibuni.
Asante sana.